Changamoto za ukatili dhidi ya watoto kwa sasa zinahitaji sana utafiti wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba kile tunachotekeleza kinaendana na hali halisi ya sasa hivi. Wazazi wengi wanapata changamoto ya namna kuwalea watoto wao.
Ni kama mkulima apandapo mbegu katika ardhi yenye rutuba akitegemea siku moja atapata mavuno yaliyo bora. Ndivyo ilivyo hata katika suala la malezi. Chochote kile upandacho katika akili na ufahamu wa watoto ndicho utakachovuna pale ambapo watakapokuja kuwa watu wazima. Umaskini, uwepo wa teknolojia ya habari na mawasiliano, mwingiliano wa tamaduni na kukosekana kwa ukaribu kati ya wazazi au walezi na watoto wao ni miongoni mwa changamoto ambazo wanapitia wazazi au walezi katika suala la malezi. Na ndio maana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na wadau wengine wamekuwa wakiendesha na kuratibu programu mbalimbali za malezi ili kuweza kupata kizazi kilicho bora. Leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete kimefanyika kikao cha wadau kinachohusu kuanza kwa mradi wa utafiti wa malezi nchini, ambao mradi huu unatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS pamoja na Chuo cha Ustawi wa Jamii kwa ufadhili mkubwa kabisa wa Shirika la Afya Duniani WHO.
Mradi huu wa kitafiti utafanyika kwa muda wa miezi 6. Tumeanza hatua za awali za utafiti tangu mwezi Disemba, na mwezi huu wa pili tunafanya huu mkutano wa ufunguzi ambao Kiingereza tunaita inception meeting, ili kuwapa nafasi wadau wanaoshirikiana pamoja na sisi katika utafiti kuweza kuchambua mpango wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kutekeleza huu utafiti na kuweza kutupa maoni ya kitaalamu ili tukitekeleza huu utafiti huwe umebeba azma na mawazo ya watu wote ambao wanashiriki katika au watafaidika kwa namna moja au nyingine katika utafiti huu.
Beauty Mwambebule, ninafanya kazi Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Mimi ni mratibu wa kitaifa wa programu ya afya na lishe shuleni, lakini pamoja na makuzi kwa watoto, malezi na makuzi. Kupitia serikali na wadau mbalimbali wamewekeza miradi mbalimbali kwenye jamii ya malezi na makuzi. Kwa mfano masuala ya ufuatiliaji na makuzi wa mtoto mdogo mchanga pindi anapozaliwa mpaka makuzi yake miaka 5 na mpaka miaka 18. Wamewekeza, serikali imewekeza sana, lakini kuna miradi mingine mbalimbali. Lakini utafiti unaenda kutupa nini? Utafiti tunategemea kama serikali, je, nguvu tuliowekeza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, jamii imepokea? Na kama jamii imepokea, kupokea ni kumoja, je, wameitumia? Kama wametumia hizo huduma, kwa tunaamini kutakuwa na mabadiliko ya tabia. Kama hakuna mabadiliko ya tabia, maanake sasa utafiti utaenda kutupa picha halisi kwamba aidha jamii imepokea na mabadiliko ya tabia yameonekana, au jamii haijapokea, tufanye nini? Kwa hiyo utafiti utakuja na mapendekezo.
Wito wangu kwa wazazi na walezi, hakikisha unampa mtoto wako mahitaji yake ya msingi. Lakini la pili, hakikisha kwamba mtoto wako unamlinda dhidi ya aina yoyote ya ukatili. La tatu, hakikisha kwamba siku haipiti bila kuwasiliana na mtoto wako ili kujua maendeleo yake, lakini na kujua changamoto zinazomkabili kila siku. Vinginevyo mtoto wako utampoteza kwa changamoto za sasa hivi ambazo zinatokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini vile vile na mwingiliano wa mila na desturi za mataifa mbalimbali.
Very happy to be able to be in this multi-sectoral partnership and also working with NGOs working in the
Pia tunafanya kazi na nchi sita duniani ambapo kila nchi moja kutoka katika kila ukanda wa dunia. Na tunaamini kufanya mradi huu Tanzania kutasaidia kuwezesha na kufanikisha miradi mbalimbali.
Has partnered with the Lego Foundation.
Kama University of Dodoma tunajisikia faraja kwamba tumetambulika katika hii kazi, na kwa kiasi kikubwa kazi kama hizi tunapozipata kwa kushirikiana na mashirika makubwa kama World Health Organization inatupa pia faraja au ni positive feedback kuona kwamba kumbe Chuo Kikuu cha Dodoma nacho kinaanza kutambulika kuweza kuchukua kazi mbalimbali. Na ni message kubwa ambayo tunaitoa kwa mashirika mbalimbali, taasisi za serikali, ni kutambua kwamba tunao wataalamu wabobezi katika mambo mbalimbali.
Kama ilivyojidhihirisha kwa hii kazi.
Hawa watoto washanichosha, hawa watoto wameshashindikana, mimi nishanawa mikono. Sasa ili sentensi kama hizi zisiendelee kuwepo katika jamii zetu, inapaswa wazazi, walezi na kila mmoja mmoja katika jamii kuwajibika kwa nafasi yake katika swala la malezi ili kuweza kuondokana na changamoto hizi zote. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.